Haya macho yangu au naota?
Katrina, umefikaje hapa?
Mi mtoto wa Uswahilini hapa lazima ningefika tu. Ehe, na wewe shoga umefuata nini hapa?
Nimefata hicho ulichokifata wewe.
Sasa ngoja niwaonyeshe.
Katrina.
Nini? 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 Nini?
Unataka nini?
Nimekuja kufuata hicho hicho kifata huyu ndo na mimi nataka hicho hicho.
Hebu naomba mnisikilize. Sidhani kwa situation iliyopo hapa naweza nikafanya kitu chochote. Nachoomba mnipishe.
Hey, mami. Mami. Leo kwema. Kila siku mimi ndo nakuwa wa kwanza kutangulia hapo kitandani. Lakini leo hii naona yeye ndo wa kwanza kutangulia kitandani. Uko vizuri kweli?
Ndiyo, niko vizuri.
Okay. Kama unavyojua sipendi kukusurutisha na sipendi kukupeleka peleka. Lakini ni muda mrefu sana mami, unajua kabisa kwamba nimekutana nawe. Kwa hiyo nilikuwa naomba kitu kimoja. Nifanye kama ombi. Uweze kunistiri kwa siku ya leo. Yaani nimekumisi, nimekumisi, nimekumisi mpaka imepita hatua.
Kwa hilo swala mume wangu siko sawa, tufanye kesho.
We! Koma wewe, tukupishe tunaenda wapi? Tukupishe tunaenda wapi? Haya, na hii situation na mimi nilionayo unaniacha nayo vipi kwa mfano? Hivi baba unanijua, unanisikia? Unamjua Chiku umjui? Sasa hapa baba siondoki mpaka unichunche. Sijui umenielewa? Bora wewe
Wewe mwenyewe na mizimu yako, si atoki mtu hapa.
Sasa nini? Nini? La sivyo ipigwe bao. Ziwe kila mtu raundi raundi.
Tupalule, tupalule wote.
Tuchunche wote baba.
Wewe si mwanaume, wewe si mwanaume kweli. Haya tupalule wote.
Nini?
Tuchunche wote.
Ah, mna siwezi.
Hey.
Uwezi, utaweza.
Kwa nini usiwezi? Kama umeweza kututongoza kwa nini hicho ushindwe?
Ni vi siwezi.
Mbona uliweza kututongoza wote? Kwa nini ushindwe? Kama uliweza kututongoza wote kwa nini ushindwe?
Yaani yote mnataka, wote mnataka.
Wote baba, ligi inachezwa.
Kama ulivyotutaka wote na sisi tunataka wote kwa pamoja.
Na sisi tunataka.
Naomba mnipishe.
Hey. Hapo ndo umefeli, hatoki mtu hapa.
Sababa, njoo hapa. Si wataka upite.
Uko sawa? Na nimekuuliza hapo mwanzo ukaniambia uko sawa.
Wewe jua mimi siko sawa, tufanye tu kesho.
Mami. Hivi unataka kuniambia kwamba nilichokiongea hapo hujakielewa bado? Nimekuambia nina muda mrefu na unalijua hilo.
Tufanye tu kesho.
Hapana bwana. Hey, mwanamke. Hey. Mbona kama unataka kunishangaza sasa? Kwa hiyo hujaelewa nilichokuambia hapa au?
Ambacho hujaelewa ni nini? Mbona uko king'ang'anizi sana? Nimekwambia kesho.
Sio kweli. Hey, mwanamke. Hey. Hivi unataka kuniambia uko serious?
Niko serious, uko king'ang'anizi kesho.
Ndugu yangu, ni afadhali hata nilivyokukuta.
Karibu bana.
Asante, nimeshakaribia. Pia nilipita kule kazini kwako, sijafanikiwa kukukuta, kwa hiyo nikasema bora nije nyumbani kwako, huenda nitakukuta.
Mbura, kwanza ungekuwa unajua usingefika hata kazini. Mimi na siku nyingi nimefunga kazi bana. Ai kazi haiendi mura. Bora tunajegesha hata kwa shamba. Ungekuwa unajua ungekuja moja kwa moja, usingekuwa na shida kupita kazini. Tupo bana.
Asante. Hali ni ngumu sana sasa hivi, kiasi kwamba inapelekea mpaka uchumi unashuka. Yaani kupata pesa imekuwa ni ngumu sana. Juzi nilifanikiwa kupata kibarua, lakini nikawa nimekosa mtu wa kufanya naye hiyo kazi. Ndio maana nimeona nije kwako, kama kesho tunaweza tukaenda.
So wenda nitaweza kukubali. Nimeshakubali bana. Mimi niko tayari bana. Hata sasa hivi. Unaona? Yaani hapo ulipo yani bana kuwa na amani. Kazi tena mimi unajua kabisa mimi mtu wa kazi. Piga kazi. Bana. Tunaenda kupiga kazi tena mapema sana.
Lakini kuna kitu kinanisumbua sana.
Kitu gani tena mla?
Ni kuhusu mdogo wangu Hidaya.
Amefanyaje?
Matokeo yametoka na amefaulu. Anatakiwa kwenda chuo.
Good. Safi.
Lakini kama unavyofahamu kule chuo inahitajika pesa na mimi sina pesa. Hasa nashindwa nianzie wapi nimalizie wapi.
Nimeitikia wito.
Nimefurahi. Pia nashukuru kwa sababu umeitikia wito wangu. John, unajua wewe ni mwanaume mzuri. Yaani hata hapa mtaani wanawake wote wanatamani kuwa na wewe. John, unajua nikikuangalia katika moyo wako una chembe chembe za upendo. Tena ule upendo wa dhati. John, mimi nilikuwa naomba kuhusu ile pesa tungeachana nayo tu, but tufanye mimi na wewe kuwa couple. Hilo litakuwa ni zuri zaidi, litakuwa ni kizuri zaidi ya pesa.
Hivi unaweza ukajiheshimu kwanza? Unaweza ukaishikilia adabu yako kidogo? Unajua fika mimi wewe ni shemeji yangu, alafu unaanza kuniletea mapenzi vyako hapa, alafu kumbe tapeli tena, tapeli wa mapenzi, si ndio? Nisikilize nikwambie kitu kimoja. Nikajua labda unanitia labda pesa yangu, kumbe mtu unakuja unaanza kuongea vitu vyako vipuuzi hapa. Itanisaidia nini? Au hivyo unataka kunipa mimi vitanisaidia nini?
John, kwani hapo kuna ubaya gani?
Sikia nikwambie, nisikilize wewe. Nisikilize. Ukitaka mimi na wewe tuliongea endelee kuwa siri. Naomba pesa. Bas.
John. John.
Futa. Acha kulia mtoto wa kiume bana. Yaani umepata bahati, mtoto wa kike amefaulu kwenda chuo. Yaani mabinti wachache wenye kukimbilia ndoto zao. Wengine wanakimbilia wanaenda shule wanapata mimba, lakini mdogo wangu amefaulu. Bado ujivunie ufurahi bana. Futa. Jambo dogo. Vipi kwani ndugu zako mjomba vipi? Huja Hujawasiliana nao bana.
Nadhani unafahamu ndugu wote walitukataa baada ya wazazi wetu kufariki. Yaani nimekuwa mama baba kwa Hidaya. Nashinda nifanye vipi?
Tuachane na ndugu. Kuhusu shamba, mwaka jana mlilima, mlisema umepata kidogo, afadhali labda cha kuanzia kinaweza kikasaidia.
Kweli mwaka jana tulipata mazao, lakini kwa bahati mbaya yameisha.
Lakini futa, mimi na ushauri. Ushauri wangu, vipi tukaenda kutafuta mkopo? Tukachukue mkopo upate cha kuanzia dogo, chuo kingine kikuachie na kitu cha kukiendeleza. Unaona? Kama ni ujasiriamali utakuwa unauza kwa ajili ya kufanyaje mra? Ya kurejesha bana. Alafu kingine bana unakuwa mnyonge, yani nuru unakata kabisa nuru, yani mwanga, yani ndugu yangu unazeeka mapema bana. Yeah.
Sam, umezungumzia kuhusu mkopo. Mkopo. Basi sawa, mimi nimekuelewa. Ila naomba nipatie muda nilifikirie hili swala, alafu nitakupa majibu.
Acha na maisha ya uoga bana. Nakuwa kama sio mtoto wa kiume bana. Nikupatie muda wa nini? Jifikirie sasa hivi ni mwendo wa kuchukua mkopo, tuende tukachukue dogo aende chuo, we uchukue tufanye biashara, maisha yaendelee. Unakuwa unaoga oga tu, eh? Kitu kidogo yani unakuwa na uoga kweli, yani unakiweka mbele kweli. Mura.
Basi sawa ndugu yangu, mimi nimekuelewa. Ila naomba nikuache.
Karibu sana.
Asante.
Karibu sana ndugu yangu.
Nitakutafuta.
Haina noma. Mimi nipo.
Ah, sawa.
Haya bana.
Lakini mama, haya mambo yanazungumzika tu, eh? Sasa kila siku mamangu unatoka unaingia. Tutapata hata lini basi hata muda wa kujenga familia mimi na wewe?
Sasa John, toka asubuhi umening'ang'ania. Yaani unataka tukae ndani tu muda wote tumeng'ang'aniana. Nisitoke hata nje, tukae tu ndani. Ha! Kazi sasa.
Unajua tangia siku ile mimi nimelala nje hapa. Haujapata hata nafasi ya kuniambia John nisamee. Yote hayo kwa sababu huna hata muda ukaa na mimi kuongea na mimi. Yaani kila siku kila kukicha mguu na njia. Hebu imagine mimi ndo ningekuwa kama wewe au wewe ndo ungekuwa ndo mimi. Afu mimi natoka kila muda, natoka kila muda, ungejisikiaje?
Sasa hapo kosa ni la nani? Eh? Siku hiyo umerudi usiku, umenikuta mimi nimelala. Ningekusikiaje mimi? Niko usingizi, ningekusikiaje? Kwa hiyo nitegemea umetoka huko kwenye starehe zako, mimi nikae na kusubiria wewe. Sasa sikia mpenzi wangu. Mimi nimekuelewa, sawa? Naondoka narudi nikukute, sawa? Bye, nakupenda.
Mdogo wangu kweli amefaulu na ninajivunia kwa hilo. Lakini tatizo ni pesa, na mimi sina pesa. Lakini nataka mdogo wangu asome ili kusudi aje kuwa mkombozi wangu baadaye. Lakini pesa nitaitoa wapi hali ya kuwa sina akiba yoyote ile ndani? Ee Mungu, naomba uniongoze katika hili. Sam naye ananiambia kuhusu mkopo. Lakini nikikopa hizo pesa nitazirejesha vipi wakati sina kazi, sina biashara, yaani sina kazi yoyote ile inaweza kuniingizia pesa. Lakini ameniambia kuwa atanisaidia. Hapa niko njia panda. Ngoja tuone liwalo na liwe. Nitaenda kukopa hizo pesa na lazima mdogo wangu asome.
Matukio mengi ya kutisha, unanishinda mtaa. Sawa, maisha ni foreni, ndiyo sikatai mie. Kwa nini naandamwa na madeni ambayo sijakopa mie? Kusema kweli mi mdhamini, wala sidaiwi mie. Basi niachieni, tawapa hela yenu nyie. Kolabo, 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 kolabo. Mtani kwangu niogope nini? Kitani kwangu misijali mimi. Ni mwendo wa mitungi mikasi tu, demo kijijaza tunakuja tu, tunaluka naye yani 2 by 2, I mean 4 by 2 kolabo. Mtaa umechafuka kila ninapopita, vurugu ya nini balaa. Sisi ndo wale tulioshindwa vita, lakini bado tunang'aa mwendo wa kolabo, kolabo,